Tukakipokee na katusaidie, tukajengwe kwayo, tukasaidiwe kwayo, kwa sababu tunajifunza ili tupate faida. Mtumishi wako amesimama, namleta mbele zako, ukampake Bwana mafuta ya masa, ukimtumia kwa uweza wa nguvu zako, kwa jina la Yesu. Asimame Bwana akikuwakilisha wewe, nasi tusimwone yeye, bali tukuone wewe, tukuone wewe ndani yake, ukinena na mioyo yetu. Tumekuja, tuna njaa, tuna kiu, tunaomba Bwana ukapate kutushibisha katika jina la Yesu. Tuliza mioyo yetu Bwana, ondoa fadhaa, ondoa mawazo, mtawanyiko yakapate kutulia mahali hapa, ili tupokee kile kimetufanya kuja nyumbani mwako, kuja kupokea. Kwa jina la Yesu naliweka kanisa lako mikononi mwako. Naomba wote tukatulie kama wanafunzi, tukikusikiliza ili yatufae kwa ajili ya ufalme wetu, katika jina la Yesu Kristo. E mfalme wa amani, umetuokoa ili tupate faida na tupone na jehanamu ya moto. Kwa jina la Yesu utusaidie. Sema nasi Bwana, fungua masikio yetu ya ndani tukapate kupokea sawasawa na unavyopenda Bwana tuwe, katika jina la utatu wako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tufungue Biblia zetu. Tufungue kitabu kile cha Yohana sura 14 mstari wa 3 pale naomba usome. Yohana 14 mstari wa 3.
Soma Yohana 14 mstari wa 3, Biblia inasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Amina. Pia naomba ufungue Ufunuo 14 mstari ule wa kwanza.
Ufunuo 14,
Ufunuo 14 mstari wa kwanza.
Ufunuo 14 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutasikiliza neno kwa kupitia haya maandiko. Yamkini umekuwa ukiyasoma kila leo, kila siku, na umekuwa ukijifunza kwa tafsiri za namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kusema hivi. Siku moja juzi kati hapa, nilikuwepo katika kituo kile cha hapa Kivukoni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikisubiri daladala pale, tulikuwa ni abiria wengi tupo pale, kwa sababu asubuhi magari huwa yanakuwa machache kutokana na wingi wa abiria. Gari lilipofika pale, watu tukaanza kung'ang'ana. Nafikiri ni kawaida watu wakiwa wengi, hasa kwenye vituo hivi vikubwa, magari hasa asubuhi, nyakati za jioni na nyakati za asubuhi, ile kung'ang'ania gari na kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe, au kuwahi siti. Nami nikang'ang'ana, nikaingia, nikawahi siti, nikakaa. Likanijia neno, nikasema, Hii imefanana na safari yangu ya kiroho kwenye kung'ang'ania. Ninang'ang'ania nafasi kwenda kupata nafasi ya kukaa. Ninang'ang'ana ili nipate nafasi, kwa sababu nafasi ni chache. Kwa hiyo inanilazimu ning'ang'ane. Ndivyo yalivyo hata maisha ya kiroho. Kwa kila mmoja anang'ang'ana ili akafanye, anang'ang'ania ile nafasi ambayo Kristo Yesu amesema ninaenda kufanyaje? Kuandalia. Sawa? Unang'ang'ana hata unapigwa vikumbo, unapigwa saa nyingine unakanyagwa na utalalamika, lakini hata unayemlalamikia anakuangalia na kutazama, si ajabu anaweza kukutukana. Sawa? Kwa hata safari ya mbinguni wapo wengine wanakukatisha tamaa kwa namna moja, lakini kama unajijua kwamba mimi ni msafiri, ninang'ang'ania ile safari, ninaing'ang'ania ile nafasi ambayo Kristo Yesu anaenda kuniandalia. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kuna siku moja, sijui nilisikia ni ushuhuda, nafikiri ni ushuhuda kwamba alimwona Yesu anapanga viti haraka haraka, sijui ushuhuda ulitolewaga hapa, sijui wapi. Anasema alimuona Yesu anapanga viti haraka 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 haraka. Yeah. Sasa hicho kiti cha nani? Si cha kwangu, ni cha kwako. Sasa ninang'ang'ana ili nikakalia kile kiti. Ninapambana, ninapigwa makofi, ninasengenywa, lakini ninang'ang'ania nipate ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana hata wakuseme, ng'ang'ana iwai ile nafasi, maana ni cha nafasi ile, iwai ni nafasi adimu. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi adimu ambayo Kristo amesema ninaenda kuandalia, nilipo nanyi mtakuwepo hapo. Silaha hiyo, kazi yetu kung'ang'ana, kupigana vikumbo duniani hapa. Shetani anakunyang'anya, mnang'ang'ania, shetani anakung'ang'ania, baki naona tamani niende, baki, lakini naona kushika shati ubaki, lakini ninang'ang'ana mimi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Yesu simuachi, ninaing'ang'ania nafasi, ninaing'ang'ania hii nafasi ambayo nimeipata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni raha sana siku hiyo ukawepo katika watu wale 144,000, ukapata ile chapa ya Kristo, umeandikwa jina lako kwenye kipaji cha uso, ukitembea ukijidai ukiwa na chapa ya Kristo, jina lake Yesu limeandikwa kwenye kipaji chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika watu 144,000 usikose hiyo nafasi, ing'ang'anie. Sema na mimi ninatamani kuwa pamoja na wale 144,000, kuwa sehemu ya wale watu 144,000 waliojaa utukufu wa Kristo Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hao walitajwa kama namba. Namba hiyo na wewe jitahidi uwemo katika 144,000, uwemo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama namba imetajwa 144, 144, hata kama kuna wengine wataongezeka. Sasa hata mimi kwenye nafsi yako, na mimi ninataka niwepo katika hii namba ya 144. Usiwe nyongeza. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kwenye daladala king'ang'ano kaingia utakaa, wapo watakaosimama. Nikasema ya kuwa yamkini hao waliosimama ni wale walioingia Kama nini? Waliingia kama kwa moto. Sawa? Ukikaa una taji. Una taji. Ukifika ukikaa kwenye kiti kile una taji utaipata. Ukisimama huna taji. Sawa, umeingia lakini huna taji. Lakini unataka na tupate na taji. Tunataka tuveshwe taji, sio tusipate taji. Maana tunaambia kuna taji, siku ya mwisho kuna taji. Basi pambana ukaipata ile taji. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie kwa kusimama tu. Pambana. Pambana. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana kwa kaa katika ile siti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey. Watu 144,000. Watu waliojaa utukufu wa Bwana. Amen. Watu waliojaa utukufu wa Bwana, wenye chapa ya jina lake, limepigwa chapa kwenye nyuso zao. Kila mahali wanapotembea wanajulikana kwamba hawa ni Wakristo. Nitolee mfano, ni kama bidhaa. Bidhaa ili uitambue inakuwa na nembo au tunaita chapa ile. Unajua hii nembo au hii chapa ni ya Azam, hii chapa ni ya Mo. Bwana Yesu asifiwe. Hata waliokoka tuna chapa, tuna chapa kwenye nyuso zetu. Chapa tulizoandika zilizoandikwa zipo moyoni. Yaani matendo yako ndiyo chapa yako. Hata kikutazama anajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Hata mwenendo wako unaongea kwamba huyu ni Mungu, ni mwana wa Mungu kwa sababu ya ile chapa. Yes. Alafu vile vile ni mzalendo. Ndio mzalendo. Yeyote yule mwenye chapa ni mzalendo kwenye kanisa lake. Yupo tayari kujitoa kwa ajili ya kanisa lake kwa sababu nini? Ni mzalendo. Yupo tayari kutii kwa sababu ni mzalendo. Ananijua, anajitambua kwamba mimi nafanyaje? Nina chapa. Kwa hiyo mwenye chapa yote ana nini? Ni mzalendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri hujanielewa. Nisikilize. Tuna vyama hapa. Ili umjue huyu ni mwana CCM, wanakuwa wakereketwa sana. Wakereketwa sana. Alafu haachi kuvaa zile nini? Sare zao. Kwa hiyo ile ni kama alama ya kwao wao. Kwa hata sisi kama wao hao wako hivi, kama wao wapo hivyo kwenye vyama, je, sisi ambao tunamjua Kristo, sisi ambao tumeokoka, si wazalendo zaidi? Tunatakiwa tuwe wazalendo kwa Kristo, kwa kila kitu. Tuwe wazalendo kwenye kazi ya Mungu, tuwe wazalendo kwenye kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Tuwe wazalendo kwa kanisa letu mahali hapa. Amen. Amen. Ndio. Tusibaki nyuma jamani. Sisi ni watu tofauti. Yeah. Tunatambulika kwa jina lake. Hata Mungu anajua, anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwe katika sehemu ya watu 144, watu wenye upendo. Yes. 144. Hii namba acha. Watu wenye upendo, wanaopenda wengine. Amen. Watu wenye furaha, wanaofurahia Funza hata katika ile matunda 9 katika kile kitabu cha Wagalatia pale. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha watu ambao walikuwa wanatajwa, watu 144 walikuwa hivyo, ni watu waliojaa furaha, wakifurahia ile wokovu ambao Kristo ameupata, wakilukaluka nao, maana ni kitu adimu, maana wanatambua kwamba tunaenda kuishi maisha ya milele. Yes. Naipenda sana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani siku hiyo kuhesabiwa, hata mimi niwepo wa 144, nimo katika kuiwahi ile nafasi ile, nimo katika ile nafasi ya kwanza, nimo katika ile nafasi ya pili, nimo mpaka 144, sio 1000 na mia ngapi hiyo, nimo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anakuambia wenye kiasi. Kwa nini kiasi? Kiasi anakuambia ni wenye kuishinda ile tamaa. Una uwezo wa kuishinda tamaa, tamaa za dunia. Tu ni watu wenye kiasi wanaoweza kuyashinda mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyingine anakuambia kiasi, anakuambia ni kutunza kile kiapo, hasa kwenye viapo vile, mfano viapo vya ndoa, kutunza vile viapo. Watu hao 144 ni watu wenye upole. Biblia yangu inasema hivi, watu wenye upole, anakuambia kwamba inapobidi kuwa na hasira, hasira si hasira, hasira za dhambi, hasira za nini? Za dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Inapobidi inatakiwa uwe na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Inapobidi kuwa na hasira, kuwa na hasira. Alafu anakuambia inapobidi ni na kutii, yaani nakuja kutii kule kunaingia. Sawa, kwenye kutii inabidi uiondoe ile hasira, yaani tii na kunyenyekea ili hasira ikatoke. Hao ni watu 144, 144, 144. Ninaamini ya kwamba wote tutakuwa katika hiyo hesabu ya 144. Ninakuamini mwana wa Mungu wa mahali hapa, endapo una uzalendo. Kama si mzalendo, hii nafasi utaisikia redioni. Kama si mzalendo kwenye kazi ya Mungu, wewe ni wa kusukumwa sukumwa, wewe ni wa kulazimishwa, wewe ni wa kusogezwa sogezwa, wewe hata kwenye maombi ni wa kushikwa mkono. Esi utaisikia redioni hiyo namba. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wanaotii wote, wanaoitii neno la Mungu, wanaolisimamia neno la Mungu, hao ndio wapo katika hilo namba. Hii namba haijatajwa bure, haijatajwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Haijatajwa bure. Mungu atusaidie sana. Tuwe wazalendo, tuwe wazalendo. Hata nyakati hizi, kipindi hiki tupo kwenye ujenzi, kuwa mzalendo basi na kazi ya Mungu ya mahali hapa. Usiwe mtu wa kusukumwa sukumwa, onyesha uzalendo.
Mungu atusaidie sana. Onyesha uzalendo. Ogopa sana kulazimishwa, ni kuvutwa vutwa, yani kusumbuliwa. Mfano ule wa saa nyingine kwenye michango tuseme, yani ngoja niliseme tu. Mfano kwenye michango, mwezi wa kwanza sina, mwezi wa pili tumepungua miezi 10, mwezi wa pili sina, mwezi wa tatu sina, mwezi wa 8 sina, mwezi wa 9 sina, mwezi wa 10 sina, inaongezwa miezi miwili sina. Uzalendo uko wapi? Uko wapi uzalendo? Mwaka mzima sina. Yaani amekuwa baba yake sina. Baba yake sina. Mwezi wa kwanza baba yake sina. Wa 12 baba yake sina. Mimi ni mtoto wa Mbalinga. Mimi ni mtoto wa Mbalinga. Tunataka tuonyeshe uzalendo. Bwana Yesu asiwe sawa, ni mtoto wa Mbalinga. Onyesha uzalendo basi. Onyesha uzalendo kwenye kazi ya Mungu ya mahali hapa. Si unachapa? Si unachapa kwenye uso wako kwamba mimi jina lake la Yesu limeandikwa kwenye kipaji chako? Anakuambia Petro alikuwa na kihelehele. Basi onyesha hicho kihelehele. Bwana Yesu asitusaidie sana. Si mmesoma Biblia? Miriamu alikuwa anakaa wapi? Miguuni pa Yesu. Yeye hakutaka kukaa mbali, hakutaka kuhangaika hangaika. Yeye akaamua kutulia miguuni pa Yesu. Hata akiongea akinong'ona, yeye anamsikiliza. Hata akizungumza kidogo, lakini yeye anamsikiliza hapo hapo. Hataki apitwe na neno. Kakaa miguuni hapo hapo. Wala hakutamani hata kupiga hatua mbili tatu. Mwanzo akalalamika, bwana huyu bwana, sawa. Sio mkine kusema bwana niache, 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 niache. Maana ameona uzuri wa Kristo, ameona uzuri wa kukaa miguuni pa Kristo. Sasa mimi natulia hapa hapa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Alijua uzuri wa Kristo. Sisi tunaujua, si umeonja, tunautambua. Ndio maana kwamba tuwe wazalendo basi kwa huyo Yesu. Sawa, tuwe wakereketwa wa kweli. Lwegeshola hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Naona hayupo kwa sasa. Huyu ni mwana CCM. Kwa sababu yeye ni mkereketwa. Kesho hata akiwaambia bwana, kesho tuna mchango wa shilingi 5,000, lazima kila mmoja aje nayo. Ni haraka sana. Kwa sababu ya nini? Kinamsukuma ni moyoni, unaona ukereketwa, kinamkereketa kesho 5,000 amechangia chama. Kesho tuna safari ya kwenda sio wapi, Dodoma. Haya inahitajika 50,000. Atapambana kwa sababu ya ule ukereketwa, anapambana mpaka anaipata ile 50,000 ili aitoe. Anachoendea huko kucheza. Maana kule anaenda kucheza na rukaruka, ndio furaha yao hiyo. Wa Yesu si zaidi jamani. Yesu unatoa, afu kumbuka kwamba utaenda kulipwa. Lakini sehemu unatoa alafu ulipwi. Kwa Mungu unatoa sasa, ila malipo ni mara alfu zaidi hapo. Alafu bado malipo yake kwamba utaishi tena milele. Umeona? Utaishi milele. Umilele hamna mwanzo, yani sawa kuna mwanzo lakini hamna mwisho. Ni milele.
Na ukifaidi vinono vingi. Na tumeambiwa kuna asali na vinono vya kila aina, sio vinini, sielewi. Yaani kila mtu anakuambia asipate picha jinsi itakavyokuwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Muda wetu umetubana sana. Bwana asifiwe. Mimi nafikiri kwa sababu ya muda niishie hapo. Basi wakati huu naomba tusimame. Naomba tusimame. Kama huumwi, naomba usimame. Kama huzuiliwi na kitu chochote, naomba usimame. Maneno yako yenye uponyaji. Baba, asante Mungu rehema. Baba, asante Mungu Isaka. Ninaomba Mungu wa mbinguni utusaidie watoto wako Bwana kuyaishia haya katika jina la Yesu Kristo. Maana ninatamani katika siku hiyo Bwana, nami Mwokozi nikahesabiwe Mungu rehema katika hesabu ile ambayo Mungu rehema umeitaja katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nisaidie Mungu Isaka, nipitapo katika milima Mungu Isaka, niwe pamoja nawe Jehova, nishukapo katika mabonde Mwokozi, niwe na wewe Mungu rehema katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nisaidie hata kanisa lako Baba, maana hakuna ambaye Mwokozi itamani siku hiyo. Kila mmoja Mungu wa rehema anaipambania siku hiyo, anaipambania siku hiyo. Mama yupo mahali hapa akiipambania siku hiyo, baba yupo mahali hapa akiipambania siku hiyo, binti yupo mahali hapa akiipambania siku hiyo, kijana yupo mahali hapa akiipambania siku hiyo. Yesu tusaidie, Jehova tusaidie, tukaiwahi nafasi ile, tuiwahi nafasi ile, tuipambanie nafasi ile kwa jina la Yesu Kristo. Maana wapo wengi, maana kama kuna kukata tamaa, wapo wengi ya Jehova, wengine wanapanda, wengine wanashuka, na mimi sihitaji kushuka, bali natamani kupanda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, nisaidie Jehova, nisaidie kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wa rehema, siku ya Mwokozi parapanda itakapolia, kanisa zima la mahali hapa wote, Mungu wa rehema, tuje tukulaki wa Bwana pale mawinguni, tuje tukulaki Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tukakae na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tushike mkono Baba, watoto wako Bwana, kama Petro vile alipotembea juu ya maji, alipoanza kuzama, alikuita Yesu, Yesu nisaidie. Hata sisi Baba tunakuita wewe, e Baba tusaidie, tunatamani Baba kuvuka ng'ambo, kuvuka ng'ambo, kuvuka ng'ambo, kuiona ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, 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 una mwanzo, wewe mwisho, hakika wewe ni Mungu. Asante Yesu Kristo. Shukuru Mungu.
Ya siku 21. Mwambie Bwana asante, mwambie Jehova asante, maana umeenda kuonekana. Mwambie Baba asante, maana tunaenda kuona majibu yetu. Mwambie Bwana asante kwa kuwa umetutia nguvu. Mwambie Bwana asante kwa kuwa tumemaliza na wewe. Mwambie Bwana asante kwa kuwa alikushika mkono, alikushika mkono, maana peke yako ulikuwa uwezi, bila msaada wa Mungu ulikuwa uwezi. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie Baba asante kwa kuwa umesikia. Yes, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, rudisha shukrani mbele za Mungu, rudisha shukrani, maana tusiporudisha shukrani Baba atatuelewa, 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 atatuelewa. Shukrani ni ya muhimu. Asante Yesu, asante Yesu kwa kanisa lako, asante Jehova kwa kanisa lako. Umeonekana Baba, umeonekana Mfalme, katika jina la Yesu, kwa ajili ya kanisa lako umeonekana Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu wa rehema, tazama watoto wako walivyoonyesha umoja na mshikamano. E Mungu wa rehema, wakapaza sauti zao mbele zako Baba, wakanyenyekea kwenye miguu yako, wakiliitia jina lako Baba, kwa ajili Baba ya kazi yako. E Mungu wa rehema, Baba asante. Shekete. Shekete. Shukuru Mungu, mwana wa Mungu, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Usinyamaze mwana wa Mungu. Yesu yupo akikusikia. Tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Yes. Yesu, nakushukuru Jehova, nakushukuru Mfalme, nakushukuru Mungu wa Isaka. Umetia nguvu watoto wako, umewatia nguvu kanisa lako, umewatia nguvu wana wako katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa rehema, kulikuwa na namna yote ya ulegevu Baba, yamkini wengine walikuwepo waliokata tamaa, lakini wameweza kumaliza. Baba nasema asante, Mungu nasema asante katika jina la Yesu. Tunakushukuru Baba, pokea shukrani zetu, pokea shukrani, pokea Baba, pokea. Asante Yesu Kristo, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Shangilia Bwana, shangilia Jehova. Mungu awabariki sana. Basi kwa wakati huu naomba shemasi Andae chombo chetu